Sawa, Asha, nimekupokea kwa njia nzuri katika studio ya pili hapa mara baada ya kuwa pamoja nawe hapa kwa dakika chache zilizopita. Na nataka tutazame hasa kuhusu kama ulivyozungumza kuhusu swala zima la sheria hii ya mtandao ambayo almaarufu inajulikana kama sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Kwa nini nataka kutazama kuhusu hasa sheria hii ya makosa ya mtandao? Ni kwa sababu ya mwenendo wake kwa ujumla, matumizi yake pia na masuala mengine yafananayo na hayo. Na kuzungumzia haya na mengine mengi hapa nimewaalika hapa David Misime ambaye ni msemaji wa jeshi la polisi, lakini pia niko naye hapa Dr. Philip Filikunjombe ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha usimamizi na utekelezaji wa sheria kutoka TCRA. Karibuni katika matangazo haya. Tuanze tu kwa ujumla matumizi ya sheria hii. Unaweza kusema kwamba ni kwa kiasi gani, asilimia ngapi kwamba sheria hii toka imeanzishwa imekuwa ikitekelezwa? Ni kwa kiasi gani hasa unaweza kusema hilo, Bwana Dokta? Ndio.
Kwa kiwango kikubwa tunaweza kusema sheria imekuwa na ufanisi. Tumeshuhudia kwanza kuna uelewa, kuna mwamko katika jamii, watu wanatambua kwamba sheria ipo, lakini pia tunashuhudia kwamba watu wengi wamekuwa cautious, watu wengi wamekuwa na adili ya kufuata sheria. Utakuwa shahidi kwamba kuna matukio kadhaa pia watu wamefikishwa mahakamani, kuna kesi kadhaa wenzetu jeshi la polisi tunashirikiana nao, watu kadhaa wamekamatwa, kuna kesi tayari zimekwisha amriwa na mashauri mengine bado yanaendelea. Kwa hiyo kwa kiwango kizuri utekelezaji wa sheria unakwenda vizuri.
Sawa sawa. Tugeuke katika upande wa polisi, nyie ambao ndio kwa kiasi kubwa katika kukamata, katika kufanya nini, kufuatilia, ndio jukumu lenu hili. Unaweza kusema kwamba mpaka sasa sheria hii imekuwa ikiwapa changamoto sana hasa katika kuwabaini wahalifu? Imekuwa ikiwapa changamoto sana katika kuwabaini wahalifu?
Kwanza niseme kwamba makosa ya kimtandao ni makosa ambayo yanaleta changamoto dunia nzima, sio kwa Tanzania tu, nchi nyingi hata zilizoendelea. Haya makosa ya kimtandao ni makosa ambayo kidogo yanaleta changamoto. Lakini kwetu Tanzania kama jeshi la polisi tumekuwa tukikabiliana kwa kiasi kikubwa na tunaenda vizuri kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kushirikiana na wenzetu wa TCRA. Lakini tunachofanya kikubwa zaidi ni kuhakikisha vijana wetu au askari wetu wanapata elimu ya kutosha ya namna kupambana na wahalifu wanaotumia mitandao ya kijamii au wanaotumia teknolojia katika kutenda uhalifu wao. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kama mwenzangu alivyosema, kuna kesi ambazo watu wengi wameshakamatwa na wamefikishwa mahakamani, wengine wamepata adhabu na nyingine zinaendelea, na wengine bado tunaendelea na uchunguzi kwa ajili ya kufuatilia, kwa sababu hizi kesi zinahitaji utaalamu, zinahitaji muda mrefu kiasi fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata ushahidi madhubuti na kuweza kuwakamata watu kama hao wanaotumia mitandao na kuwafikisha mahakamani.
Sawa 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 sawa. Naam, nije kwa upande wako Dr. Philip Filikunjombe. Nyie kama usimamizi, hususan wewe kama msimamizi zaidi katika kitengo hiki cha usimamizi na utekelezaji wa sheria, tutazame kuhusu, na sio siku nyingi tu, ndani ya juma lililopita, mwishoni mwa wiki, yani Ijumaa nikimaanisha kuja Jumamosi, Jumapili, kumekuwepo na taarifa nyingi. Moja ya taarifa ambayo imekuwa ikisambaa na kuleta taharuki, imekuwa ikileta taharuki, imekuwa itia mashaka, wasiwasi, na imekuwa ikisambaa kwa kasi kubwa sana. Ulishafahamu kuna taarifa hiyo?
Ni kweli kumekuwa na taarifa, nisingesema ni hii tu, ni kwa kipindi sasa kumekuwa na tabia ya wananchi kusambaza taarifa ambazo wakati mwingine nyingi si za kweli, na mbaya zaidi ni tabia ya watu kushare, tunasema kuforward. Mtu anapata taarifa hana uhakika kwamba ni ya kweli, sheria inakataa, anaisambaza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo changamoto imekuwepo, na hata hivi karibuni kuna hilo tatizo linaendelea, na kama nilivyosema awali kuna uchunguzi bado unaendelea na hatua zitachukuliwa.
Lakini wakati mwingine na hili pia niulize kwako Misime, ukijaribu kuangalia katika kipengele hiki kinachozungumza habari za uongo kusambaza, kwanza kuanza kuandika, unasambaza zile habari na ukijua huu ni uongo na ueneza, ni makosa katika sheria ile ya makosa ya mtandao. Na kwa mfano taarifa kama hizi na watu hawa ambao wamekuwa wakifanya mambo kama hayo, adhabu yao ni nini hasa?
Labda niseme kwanza, taarifa kama hizo, unajua wakati mwingine na jamii ijaribu kuelewa namna ya kupambana na makosa ya mtandao sio kama unavyopambana na jambazi mtaani. Jambazi unajua yuko sehemu fulani, ana silaha, unapambana naye pale na watu wanaona na wanashuhudia.
Lakini kuhusiana na makosa ya kimtandao lazima unatumia teknolojia ambayo inakusaidia kupata amefanya nini, ametengenezaje, ametumia chombo gani na kadhalika na kadhalika. Ndio maana wakati mwingine inachukua muda. Kwa hiyo wakati mwingine taarifa zinavyotokea, zipo taarifa nyingi tunafuatilia nyingi sana ambazo zipo tu hata
Lakini wakati mwingine kunaweza kutokea moja ambayo inahitaji kusimamisha shughuli nyingine kwa ajili ya kukabiliana nayo kwa lengo la kutokusambaa, kwa sababu sheria hii inakataza kusambaza, wanasema to the public, yani kuspread false information katika public. Hii mnakabiliana nao vipi hasa matukio kama hayo yanayokuwa wakati mwingine athari yake inakuwa ni kubwa pia, ya kutia hofu, ya watu kuwa na mashaka, vitu kama hivi
huwa sisi tuna unajua kuna watu wengine nao wakiona taarifa kama hiyo wanakuwa tuna taharuki, wanategemea kama unavunja kijiti kikavu. Hapana, kuna taratibu zake. Kuna ulivyomfundisha askari wako namna ya kufuatilia, usipoteze ile tunasema ule mnyororo wa halifu. Huwezi kwenda kwa jinsi watu wanavyotaka, lazima uende na namna teknolojia inavyokutaka uende kwenda.
inavyotaka kwenda sawa. Nije kwa upande wa TCRA, wakati mwingine mna uwezo kama chombo kuzuia taarifa ili zisiendelee kusambaa kwa kasi? Uwezo huo mnao?
Kama taasisi uwezo tunao. Hatua ya mwanzo huwa inakuwa wakati mwingine aidha sisi wenyewe kama taasisi ya usimamizi wa mawasiliano kutoa kwanza kanusho, lakini wakati mwingine tunawasiliana na taasisi husika. Kwa mfano ni taarifa ya kuhadaa umma inatoka inahusu labda taasisi ya elimu, tunawasiliana nao ili waweze kwanza kukanusha. Hiyo ni hatua ya mwanzo, lakini kwa upande mwingine pia kuna hatua pia kama mamlaka ya mawasiliano tunachukua kuzuia usambaaji pia.
Sawa sawa. Hivi karibuni na hata pia jana nilikuwa naangalia chombo kimoja cha habari cha nchini Kenya, pia walikuwa na moja ya taarifa ya habari inayosema kwamba kumekuwepo na hali ya taharuki katika taarifa zilizokuwa zikisambazwa mtandaoni kwamba hali ya afya ya rais ni tatizo. Kulikuwepo na chombo pia kilirusha taarifa hiyo, na baadaye katika kuripoti wakasema kwamba zile taarifa zilikuwa na ukweli na rais mwenyewe alionekana akiapisha watendaji aliowateua na rais akazungumza pia pale. Sasa taarifa kama hizi zinapotoka, wakati mwingine TCRA mamlaka, mna uwezo wa kuzuia zisiendelee kuenea? Kwa sababu hata leo ukiangalia mambo mengi yameendelea tena katika mitandao hiyo ya Twitter, katika Instagram. Mnawezaje hasa kwa sababu ya usalama wa nchi?
Labda niweke vizuri kwamba uwezo kitaasisi tunao, lakini ifahamike kwamba mazingira ya TEHAMA yalivyo hayaruhusu kila kitu kufanyika kama ambavyo mtu angedhani. Kwa hiyo kuna changamoto zipo, uwezo tunao, lakini kuna changamoto zipo pia za kiteknolojia. Huwezi kuzuia tu kama ambavyo ungezuia kwenye mazingira ya kawaida, kwenye physical, kwenye real environment. Kwenye online environment kuna changamoto zaidi. Kwa hiyo hata ule uzuiaji wakati mwingine unaweza usiwe rahisi kama ambavyo ungezuiwa kwenye mazingira ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni changamoto.
Lakini tahadhari inaruhusu hiyo au la? Kwa sababu toka Ijumaa hamjaongea lolote mpaka jana mpaka leo, mambo yamekuwa yakiendelea kusambaa hivyo hivyo, taarifa zinazidi kusambaa zaidi, picha sasa za baadhi ya watu zinaenezwa, video zinatengenezwa, picha fulani picha fulani, kwamba ndio wanaoratibu mpango huu.
Labda liweke kwamba hii haijawa na mwanzo wa hapa tu. Matukio ya namna hii yamekuwepo mengi na matukio kadhaa tumeshafikishia wenzetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni swala la muda tu, hatua zinachukuliwa, wenzetu wa polisi wako kazini, wako bia, sisi pia tunaendelea kushughulika na haya mambo. Kwa hiyo cha kuzungumza ni kwamba bado hatua zinaendelea kuchukuliwa.
Kwa hiyo uwezo wa kuzuia taarifa zisisambae kwa kasi bado hatuna,
Nisingesema hatuna, tunao, lakini kwa sababu ya mazingira haya ya kitehama wakati mwingine si rahisi kuzuia moja kwa moja. Ni changamoto, si Tanzania tu, ni nchi zote ulimwenguni kote tunakabiliana na hizo changamoto.
ni changamoto. Sasa katika kumalizia mazungumzo yetu, nije pia kwako David Misime kama msemaji wa jeshi la polisi. Pia katika siku za karibuni kumekuwa kukionekana taarifa za picha zinaenezwa, watu wanatuma video ya mtu kudhalilisha utu wa mtu wakati mwingine, na hata pia unaweza ukaangalia unakuta mara majina ya wale wanaosambaza hayo, lakini tunaona ukimya zaidi, au huko hakuwahusu zaidi, au sio uhalifu huo?
Unajua kuna watu wengine wana mawazo ambayo ni tofauti sana. Yaani anafikiri kwamba kazi ya kufanya uchunguzi, kukamata ni kazi tu ya kufanya jinsi unavyotaka wewe.
Lazima tutumie mbinu zetu ambazo tunahakikisha kama nilivyosema tupate mtandao mzima wa watu wanafanya nini, lakini lazima uangalie sheria inasema nini ya hicho wewe unachoona kwamba ni kosa, lakini pia uangalie ni namna gani ya kuendelea kuwalinda wale wanaofanywa hivyo vitendo ili wasidhurike zaidi na kadhalika. Lakini sio kwamba kazi haifanyiki, kazi inafanyika, na mbinu yangu ya vita mimi polisi ni tofauti na raia wa kawaida. Mbinu yangu ni tofauti ya namna kupambana.
Na uweze kusema pia mbinu zako hizo.
Naweza kusema siwezi kuuza ramani ya vita hata siku moja.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Nchi nyingine pia unakuta kwamba sheria hii imekuwa na changamoto mpaka zimeongeza hata kifungo cha miaka 16, nchi nyingine zimefikia mpaka miaka 30, nchi nyingine hata wanasema kwamba tunakufunga maisha kwa sababu ya makosa ya mtandaoni. Uhalifu kama huu au tukio kama hili mathalan ambalo nimesema lililotokea Ijumaa kuamkia katika wikendi hizi za taarifa zinazosambazwa za kupotosha umma, kupotosha jamii. Wakati mwingine pia sheria ile inasema kwamba kumdefame pia utu pia wakati mwingine wahalifu kama hawa mathalan wa tukio kama hili, mna uwezo wa kuwakamata, mna uwezo wa kuwabaini?
Tuna uwezo wa kubaini kwa sababu kuna kesi nyingi tumeshabaini watu wamefanya vitu kama hivyo na tumewakamata, wamefikishwa mahakamani, na zingine umesikia kabisa na chombo cha TBC kimetangaza watu fulani wamefungwa kwa kosa hili na hili na hili. Tuna uwezo mkubwa tu, na vijana wetu kama nilivyosema wamefanyiwa mafunzo ya ndani na nje na wana uwezo mkubwa. Tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama TCRA, na tuna uwezo mkubwa, na masaa 24 vijana wetu wako kazini.
Sawa sawa.
Tunasema online patrol, wako kwenye patrol ya kimtandao. Kuna ambao wanapita barabarani, lakini kuna wengine wako kwenye mitandao kwa ajili ya kubaini wahalifu wa aina hiyo.
Sawa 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 sawa. Tumalizie TCRA, mnadhani pia kwamba labda sheria hii kidogo katika vifungu, katika adhabu kuna haja labda kufanyiwa marekebisho, kwa sababu adhabu yake ya sheria hii mathalan kwa mtu ambaye anasambaza habari hizo, sheria haijaeleza kwamba mwenye hadhi gani, haijazungumza katika kipengele kile, lakini nasema kwamba utalazimika kufungwa mpaka miaka 3 au miaka 7, kitu cha namna hiyo, miaka 3 au 7, au kulipa faini. Sasa katika muda kama huo na mtu umesambaza habari ambayo wakati mwingine inawapa watu taharuki, alafu leo unanikamata na kusema kwamba labda mtatufunga labda miezi hiyo, tunadhani ni kuna haja kufikia kufanyika marekebisho labda ili vitu kama hivi visiendelee kuwepo, visije vikatokea tena. Tunadhani uwezo huu upo?
Labda kwenye maboresho ya sheria nisingesema maalum kwa kifungu hiki. Maboresho ya sheria yanaweza kufanyika pale itakapohitajika kuonekana kwamba kuna upungufu, kuna hitaji sehemu fulani la sheria kuongezwa. Kama ulivyosema, ikibainika pengine adhabu hizi ni ndogo, wenzetu wanashughulika na prosecution na mwendesha mashtaka, linaweza kufanyika.
Sawa sawa.
Lakini niliweke tu vizuri kwamba hivi vitendo si vya kuisha. Ukitizama historia ya makosa yoyote yale, hata kabla ya mtandao, makosa ni endelevu. Tunachofanya ni kudhibiti, kupunguza, lakini pia kudhibiti madhara ya vitendo hivi.
Kupunguza.
Hatuwezi kusema kuna siku makosa ya mtandao hayatakuwepo kabisa, kwamba sheria sasa imekuwa perfect. Huwa tunatoa mfano kuua ni kosa tangu zamani za kale, lakini bado watu wanaua.
Sawa sawa.
Kwa kuna jitihada nyingi ambazo inabidi zifanyike, uelimishaji, mafunzo ya kimaadili katika jamii, kwa sababu kuna mmomonyoko wa maadili katika jamii na mambo mengine mengi.
Sawa sawa. Nimalizie swali langu mwisho mwisho kabisa. Katika taharuki hii ambayo imepata kutokea mwishoni mwa wiki iliyopita, ambayo imefanya wananchi wengi kuwa na taharuki, kujiuliza, watu wamekuwa na mashaka pia, watu wamekuta wakati mwingine wanakuwa watu wa baridi sana, lakini tunadhani kwamba TCRA kuna neno ambalo mngeweza kusema kuhusu hili zaidi, na kwamba labda hayatotokea au tuta uwezo wa kuweza kudhibiti matukio kama haya, au wakati mwingine kuanzia pale, kwa sababu leo pia wako baadhi ya wanaharakati ambao wamekuwa wakitaja baadhi ya majina pia watu kwamba watu fulani wanataja majina na nini. Mnadhani kwamba kuna neno lolote la matumaini katika haya katika swala zima la mitandao?
Neno ambalo naweza nikalitoa ni kwamba kwa sisi kama wasimamiaji wa sheria kwenye eneo hili la mawasiliano mitandaoni na mawasiliano kwa ujumla, ni kwamba sisi kama chombo cha serikali na sisi kama serikali tuko makini, hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wanajamii kuacha mara moja Sambaza taarifa, kujihusisha ningesema kiujumla na matukio ya kihalifu kupitia mitandao, lakini mbaya zaidi kwenye kusambaza taarifa ambazo si za kweli, ni za kiulaghai, ni za kuhadaa umma.
Sawa sawa.
Hatua zitakwenda kuchukuliwa na sheria itatekeleza.
Unadhani mmechelewa kutoa hii kauli? Mmechelewa kutoa kauli kama hii au mko kwa wakati mwafaka
Nisingesema tumechelewa kwa sababu bado mambo yanashughulikiwa hata hivi ninavyozungumza.
na bado mnatosha kabisa?
Tunatosha.
Lolote la kusema?
Mimi lolote la kusema ni kwamba jeshi la polisi tuko makini katika kuchunguza kila taarifa yoyote ile inayotolewa katika mitandao ya kijamii na tunazifanyia kazi, na pale tutakapofikia mwisho wananchi wataona hatua ambazo zimechukuliwa. Lakini la mwisho niseme, kwanza taarifa inaweza ikawepo, lakini wengine mkawa ndio wasambazaji wakubwa zaidi hata yule aliyefanya kile kitu, kwa kujenga taharuki zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine ni afadhali hata ukae kimya kuliko kuendelea kuzungumza, kuuliza maswali mengi, ukakuta wewe ndio unaleta hofu zaidi kuliko hata yule aliyetunga ule uongo. Kwa hiyo ni lazima tuwe na tahadhari, lakini tutambue kwamba serikali iko makini na kila kitu, jeshi la polisi liko makini na vyombo vingine vya ulinzi na usalama linafanya kazi yake usiku na mchana, na tunasema kwamba nchi yetu bado ni ya amani, na huwezi ukasema kwamba labda makosa ya kimtandao yako mengi sana Tanzania unalinganisha na wa wapi, kwa sababu tunaweza kukuta sisi, tunaweza kusema sisi Tanzania tuko bora zaidi kuliko nchi nyingine katika makosa ya kimtandao, katika kudhibiti na kuelimisha umma.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na wapi? Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nikushukuru sana msemaji wa jeshi la polisi David Misime, pamoja pia na Dr. Philip Filikunjombe, mkuu wa kitengo cha usimamizi na utekelezaji wa sheria, kwa muda wenu kwa kuja.